Hiyo mgomo wasimamishe kabisa.
Tusalie katika suala lilo hilo la maandamano ya kizazi cha Gen Z ambapo mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amekosoa vikali wizi na uharibifu wa mali wakati wa maandamano kwenye kaunti ya Embu. Maandamano hayo yamesababisha hasara kubwa katika siku za hivi karibuni, huku Mukunji akisema kwamba yameingiliwa na wahuni. Ofisi ya gavana wa Embu iliyo mamlaka ya kukusanya ushuru KRA na chama cha UDA ni miongoni mwa baadhi ya mali zilizoharibiwa mjini Embu wakati wa maandamano hayo.
Mimi niko salama kabisa. Chama ni vile naona niko Tunataka tuulize hawa vijana, mumesema hamuna kazi. Wakati unaharibu biashara ambayo imeajiri vijana 15, wewe unataka wenzako wapate kazi ama unataka wafutwe kazi? Ni kusema wewe ndio umelazimisha kuwafuta. So we are saying we support the peaceful demonstrations and we ask the government to act accordingly. But kama wewe unajua ni mwanasiasa hapa Embu na unaenda kuokota wale vijana weko kule mpande ya maybe upande wa vichochoro kule, ili wanje waingililie maandamano na wapore mali na waharibu maandamano ambayo yalikuwa ni peaceful, you are on notice.
Wewe hata kama unaandamana, upatane na mama mboga uibe vitu zake, wewe uende uvunje duka ya mtu uibe soda, wewe umefilisisha huyo mtu kuliko vile ile tax ilikuwa imewekwa ingefilisisha yeye. Kwa hivyo wewe na hiyo ushuru mnaambiwa no na Mukunji.
Wakati huo huo, naibu katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini COTU.